Kuwa mtu fulani, kesho utasimama, lakini unaweza ukasimama kusaidia ndugu yako. Lazima ufundishe. Hasa unaweza ukaenda kwenye hii, unaweza ukamuuliza mpendwa, nataka tuangalie Biblia ile Mwanzo. Yeye amekueleza matatizo mengine, shemeji yako ananipiga, ananifanyia hivi, wewe unakwenda katika Mwanzo 29, unakuja hapa. Unaweza ukamuuliza hili eneo lina usalama kiasi gani? Si kama unaona vizuri, mimi nakufundisha ili ukafanyike kuwa msaada kwa watu wengi. Sasa kinachotakiwa hapa ni yeye kuwa mkweli ili wewe umsaidie kuviringisha hilo jiwe, na umwambie usipokuwa mkweli yatakushinda, usipokuwa mkweli utakufa. Kwa nini? Kwa sababu matatizo mengi asili yake kubwa ya ndoa yanatokana na tatizo hili na ugomvi usioeleweka. Na inaweza ikawa ni msimu, inaweza likawa ni tatizo la msimu. Kuna msimu lile jiwe linaweza likawa limeondolewa, kuna msimu lile jiwe linawekwa, yani kwa sababu ile ni vita na uwezi kuelewa mpaka operation sasa ifanyike ya kiroho. Nataka usome hapo, utasaidia ndugu zako, utasaidia marafiki. Bado pia kuna watoto, bado kuna mabinti kanisani, kuna vijana, wajue kwamba kuna mambo hayo. Wengine pengine una kijana wako anataka kuoa, lazima pia atahadharishwe. Kama ataoa mtu mwenye namna hiyo, ujue ana kazi. Ujue mtoto wako ana nini, ana kibarua. Kama atapata mke ambaye kwenye kinywa cha kisima chake kuna jiwe, huyo kijana atakuwa na taabu. Ndio maana tunafanya operation za maombezi haya, kuvunja kwa nguvu ya Mungu inapotembea, kuna vitu vingi vinafanyika. Sema amina. Na mimi huwa ni mshenzi, naweza nikaanza kuwauliza mmoja mmoja hapa ndani. Sasa mchungaji, sasa mchungaji, sasa mchungaji, sasa mchungaji, sasa mchungaji, sasa mchungaji. Acha nikuache, maana umeanza kupumua kama kimbi. Watu wameanza kupumua juu juu sasa hivi. Lakini mimi nakupa maarifa ili upate kushinda. Sasa nifanye nini sasa? Linatakiwa jiwe liviringishwe, litolewe. Kama imeshindikana, inatakiwa ipelekwe mamlaka nyingine. Utaona ushindi. Yakobo akafanyaje? Akakaribia. Alipokaribia akaliviringisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima. Kisha akafanya nini? Akawanywesha kondoo za Labani. Angalia jirani yako hapo, anza kumkagua. Na wewe una mashaka na wewe. Anza kumtilia wasiwasi. Kwenye ibada hizi huwa tuna watu muhimu. Hiyo itawasaidia kwenye makongamano yenu ya wamama siku zilizoko mbele. Lazima wawepo watu wenye maarifa. Lazima wawepo watu. Hapo sisi hatutakuja kufundisha, ninyi wenyewe mtafundisha, na mahali panapotuhusu sisi tutasimama. Kwa sababu huwezi kuendelea kunisikiliza mimi miaka yote afu ukabaki mtu wa kawaida, haiwezi kutokea. Lazima azaliwe mtu ambaye popote ukisimama Bwana yuko pamoja na wewe. Kuna kuzungumza na kuja kwenye utendaji. Tunaona Bettina hao wananyoa panki tu. Ujana wao na mambo mengi.
Rudisha kama mchungaji anarudisha ng'ombe huko, ukitaka kwenda huko narudisha, ukitaka kuja huko narudisha. Sijajua wewe unarudishwaje huko. Bwana Yesu asifiwe. Au umeachiliwa, mtoto aliyeachiliwa. Haleluya. Kwa ajili ya faida ya mmiliki na mmilikiwa, kwa sababu sisi wote tunajua madhara. Yaani nikiwa na kuzuia jambo ninajua madhara yake. Kuna madhara ya moja kwa moja na kuna madhara ya baadaye, kwa sababu kuna vitu huwa vinavuta roho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanisikia. Kuna vitu ukiwa unashughulika navyo huwa vinavuta roho. Nitolee mfano, ukiwa mtu wa kujipamba pamba sana, yani mtu wa kujiangalia angalia mpaka kule bafuni ukiwa unaoga, wewe unajiangalia, wewe lazima kuna roho fulani zitakuvamia. Si kama unanielewa? Hii imeandikwa katika Wimbo Ulio Bora. Sasa kuna vitu ukiwa unajishughulisha navyo huwa vinavuta mapepo bila kujua. Kuna mavazi ukiwa nayo huwa yanavuta roho. Kuna mafuta ukiwa unajipaka huwa yanavuta roho. Kuna tembea ukipenda kutembea, tembea hiyo inavuta roho zinakuvamia. Kuna vyakula ukiwa unapenda kuvila huwa vinavuta roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale watazamaji wa season wako humu ndani, kuna picha zingine huwa zinavuta roho. Unaangalia usiku ile roho zinakuja zinakufuatilia. Nikawa namsikiliza siku moja huyo aliyekuwa anaigiza habari za Saladini, sasa ameshaokoka, anasema mapepo yalimtesa sana wakati alikuwa anaigiza ile kunyofoa mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yalimvamia. Lakini aliyeigiza picha ya Yesu, nikasikia wanazungumza wakati wanaigiza hivyo, kuna mambo mengine yalikuwa yanafanyika ya ajabu. Unajua ile ni watu tu waliigiza kikundi cha watu. Kwa hiyo kuna vitu ukianza kushughulika, kuna roho unaivuta. Kwa hiyo maana mimi wakati mwingine huwa naonekana kama mkorofi, kwa sababu nakuwa nafahamu kwamba huyu mtu anapoelekea kuna kitu kitazaliwa. Huyu mtu kama ataendelea huko anakoenda, unaenda kuishia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usanga mnhozo alaka mpakali imegenya sawa wabelelaka, lakini unakoenda kuna kitu lazima utaenda kupata, kwa sababu kuna roho zinavutwa na muonekano wako. Lazima uwe na akili kubwa kama mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema Bwana awe pamoja na wewe na akusaidie. Sasa nataka tukasimame. Ninachotaka nikuagize, tunakwenda katika sehemu mojawapo ya kuviringisha kila mawe, kila vizuizi katika mafanikio yetu. Watu muhimu. Hiyo itawasaidia kwenye makongamano yenu ya wamama siku zilizoko mbele. Lazima wawepo watu wenye maarifa, lazima wawepo watu hapo. Sisi hatutakuja kufundisha, ninyi wenyewe mtafundisha, na mahali panapotuhusu sisi tutasimama, kwa sababu huwezi kuendelea kunisikiliza mimi miaka yote afu ukabaki mtu wa kawaida. Haiwezi kutokea. Lazima azaliwe mtu ambaye popote ukisimama Bwana yuko pamoja na wewe. Kuna kuzungumza na kuja kwenye utendaji. Tunaona kina Bettina wananyoa panki. Ujana una mambo mengi. Ujana una mambo mengi sana. Yaani ukiwa kijana, yani sijui akili zinakuaje. Ujana una mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka sisi tulipokuwa vijana, Kama mchungaji anarudisha ng'ombe huko, ukitaka kwenda huko narudisha, ukitaka kwenda huko narudisha. Sijajua wewe unarudishwaje huko. Bwana Yesu asifiwe. Au umeachiliwa, mtoto aliyeachiliwa. Haleluya. Kwa ajili ya faida ya mmiliki na mmilikiwa, kwa sababu sisi wote tunajua madhara. Yaani nikiwa na kuzuia jambo ninajua madhara yake. Kuna madhara ya moja kwa moja na kuna madhara ya baadaye, kwa sababu kuna vitu huwa vinavuta roho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanisikia. Kuna vitu ukiwa unashughulika navyo huwa vinavuta roho. Nitolee mfano, ukiwa mtu wa kujipamba pamba sana, yani mtu wa kujiangalia angalia mpaka kule bafuni ukiwa unaoga, wewe unajiangalia, wewe lazima kuna roho fulani zitakuvamia. Si kama unanielewa? Hii imeandikwa katika wimbo ulio bora. Sasa kuna vitu ukiwa unajishughulisha navyo huwa vinavuta mapepo bila kujua. Kuna mavazi ukiwa nayo huwa yanavuta roho. Kuna mafuta ukiwa unajipaka huwa yanavuta roho. Kuna tembea ukipenda kutembea, tembea hiyo inavuta roho, zinakuvamia. Kuna vyakula ukiwa unapenda kuvila huwa vinavuta roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale watazamaji wa season wako humu ndani, kuna picha zingine huwa zinavuta roho. Unaangalia usiku, ile roho zinakuja zinakufuatilia. Nikawa namsikiliza siku moja huyo aliyekuwa anaigiza habari za Saladini, isili ameshaokoka, anasema mapepo yalimtesa sana wakati alikuwa anaigiza ile kunyofoa mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yalimvamia. Lakini aliyeigiza picha ya Yesu, nikasikia anazungumza wakati wanaigiza hivyo, kuna mambo mengine yalikuwa yanafanyika ya ajabu. Unajua ile ni watu tu waliigiza kikundi cha watu. Kwa hiyo kuna vitu ukianza kushughulika, kuna roho unaivuta. Kwa ndio maana mimi wakati mwingine huwa naonekana kama mkorofi, kwa sababu nakuwa nafahamu kwamba huyu mtu anakoelekea kuna kitu kitazaliwa. Huyu mtu kama ataendelea huku anakoenda, unaenda kuishia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usanga mnhozwalaka mpaka limekenya sawa wabelelaka, lakini unakoenda kuna kitu lazima utaenda kupata, kwa sababu kuna roho zinavutwa na muonekano wako. Lazima uwe na akili kubwa kama mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema Bwana awe pamoja na wewe na akusaidie. Sasa nataka tukasimame. Ninachotaka nikuagize, tunakwenda katika sehemu mojawapo ya kuviringisha kila mawe, kila vizuizi katika mafanikio yetu.